Karibu sana katika chombezo tamu iendayo kwa jina la Utamu wa Binamu, ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya 12. Mtunzi, mwandishi pamoja na msimuliaji ni mimi Hans Maslini. Unaweza kunipata kwa simu namba 0657 422 551. Lakini bado heshima ile ya Dr. Limo inabaki pale pale kwa kutuwezesha kuipata season ya kwanza ya chombezo hii. Kama bado hujaisikiliza chombezo hiyo, basi subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha search Utamu wa Binamu na utaipata yote. Vile vile unaweza kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa kwa ajili ya kupata chombezo hiyo. Simulizi Mix Entertainment wao ndio waandaaji na wasambazaji wa chombezo hii. Wenyewe unaweza kuwapata kwa simu namba 0712 50 51 63. Bado vigezo na masharti ni vile vile. Chombezo hii ni maalum kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kama bado hujafikisha basi iache. Na hii ni sehemu ya 12. Kabla tujaendelea, tujikumbushie sehemu iliyoishia. Tuliishia pale Chris akijaribu kuikumbuka ile karatasi alopatiwa na yule dada nesi kule. Alijaribu kupekua suruali zake zote lakini hakufanikiwa kuiona. Je, nini kitaenda kutokea? Atafanikiwa kuipata karatasi hiyo? Basi tuendelee katika sehemu hii ya 12. Sehemu ya 12 inaanza hivi. Aliamua kumuuliza dada walimwajiri kwa ajili ya kazi zote za ndani ikiwemo na malezi ya Felix kuhusu kikaratasi hiko, lakini dada huyo alimwambia kuwa ni kweli alikiona siku moja akiwa anafua, lakini tayari kilishakuwa kimeloa na akakitupa. Chris akajishtukia akitukana baada ya jibu hilo na kufonyafonya. Tayari pepo la ngono lilishamuingia kwenye kichwa chake Chris, na alipotafakari umbo la dada yule, hasa hasa sehemu za nyuma zilizojazia, akajikuta anamtamani. Atampataje? Hilo likapita kwenye kichwa chake. Akaamua kufunga safari hadi hospitali ile aliyozaliwa Felix. Bahati mbaya hakuwa analijua jina la dada yule, na hata alivyomtafuta hakumuona. Alijaribu kumuulizia kutokana na wasifu wake, lakini vile vile hakubahatika kumuona. Mara zote manesi aliyokuwa akioneshewa wenye muonekano huo alioulizia hawakuwa wenyewe. Alifanikiwa kuwaona manesi wale waliokuwa wakimchamba na kukwaruzana nao siku ile. Alitamani awaulize, lakini akapuuzia. Akaamua arudi katika gari lake, akaingia na kuanza safari ya kuondoka. Akiwa katika njia ya kutokea nje ya geti la hospitali hiyo, macho yake yaliganda kwa dada mmoja ambaye alimfananisha kabisa na nesi yule. Akapunguza mwendo na kwenda taratibu, ambapo alimfikia dada huyo na kumuona kwa uzuri. La haula, alikuwa ni yeye kweli. Ni kama vile mchimba madini aliyeona almasi. Chris alifurahi mno, akaziminya breki za gari yake na kusimama pembeni ya dada huyo. Pipi ni milio ya honi baada ya Chris kuminya honi hizo kwenye gari yake. Dada huyo akageuza shingo, ndipo akakutana na tabasamu pana la Chris. Dada huyo alikuwa amevalia mavazi ya nyumbani, pasi na shaka alikuwa amemaliza zamu yake, hivyo anaondoka. Dada huyo akabaki ameduaa, asijue huyo alimpigia honi ni nani. Chris akaonesha ishara ya kumwita. Dada huyo akazipiga hatua kumwelekea Chris. La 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 la. Kumbe mavazi ya kazini ndio yanaminya uzuri wake. Ah, mamae, ni chombo. Chris akaongea huku akitazama umbo la dada huyo lililo ndani ya suruali laini aliyoivalia. Akaifikia gari ya Chris. Vipi, umenisahau? Chris akauliza baada ya kuona dada huyo hamchangamkii. Dada huyo akajaribu kuchezesha macho kujaribu kuvuta kumbukumbu, lakini wapi. Hebu nikumbushe, maana tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Chris akachoka. Ni vipi atamueleza mpaka amkumbuke, ili hali dada huyo akuonesha kumbukumbu kabisa kumkumbuka Chris? Ni vipi lengo lake la ngono lingetimia ili hali dada huyo amepoteza kumbukumbu? Unikumbuki siku ile mlikuwa mnanichamba wewe na manesi wenzako? Chris akamkumbusha kwa staili ya kuhoji.
Kilifuatiwa kicheko kikubwa kutoka kwa dada huyo ambaye alionyesha kumkumbuka. Kumbe mzee wa kuruka ukuta. Dada huyo akamkumbushia, japo Chris hakupenda jina hilo, lakini ikabidi afurahi tu ili kumpata dada huyo. Unaenda wapi sasa? Chris akahoji. Nyumbani. Ingia twende basi, akaongea Chris bila kubisha. Dada huyo akafungua mlango wa gari hiyo na kuzama ndani. Chris akaanza hatua za polepole za gari hiyo huku maongezi yakiendelea. Unaishi wapi? Sinza. Aha, kumbe mtoto wa town wewe. Chris akachombeza ambapo akafanya wote wacheke. Maongezi yaliendelea huku Chris akikanyaga mafuta kuitafuta Sinza kwa dada huyo. Baada ya muda mchache wakafanikiwa kufika ndani ya nyumba anayoishi mdada huyo. Ilikuwa ni nyumba ya Mtanzania mwenye maisha ya chini ambayo alipanga chumba kimoja kati ya 6 vilivyopangwa na watu wengine. Wakashuka ndani ya gari na kuzipiga hatua kuelekea ndani ya nyumba hiyo. Wakafanikiwa kuingia kwenye chumba cha dada huyo. Karibu ukae, akaongea dada huyo huku akimuonesha Chris sehemu ya kukaa ambayo ni kitandani. Chumba hiko kilikuwa si kikubwa bali ni kidogo, kilicho na kabati la nguo, dressing table, jiko la gesi pamoja na kitanda cha chuma cha kisasa cha futi 6 kwa 6 kikiwa na godoro gumu lililotandikiwa na shuka safi. Alionekana ndio alikuwa akianza maisha. Chris akaketi kitandani. Karibu bwana geto la Kisela, aliongea kwa kujiami. Usijali, ndo maisha yetu ya Tanzania haya. Chris akamuondoa wasiwasi. Dada huyo akachojoa suruali aliyovaa Chris akiwa humo humo ndani, tena bila aibu, baadaye akifuatiwa na blausi aliyoivaa juu. Akabakiwa na chupi pamoja na sidiria tu. Chris akabaki ameduaa. Dada huyo akachukua kanga na kujifunika mwilini mwake. Akamsogelea Chris pale kitandani. Wakaanza kuangaliana. Vipi dada? Chris akahoji huku akimtazama dada huyo. Sijakwambia eh? Jina langu naitwa Margaret, ila wewe niite baby. Dada huyo akaongea kwa sauti yake ya kitoto. Tena? Chris akashangaa kuitwa baby. Unajua siku ya kwanza kusikia shutuma zako pale hospitali, nilitokea kuvutiwa na wewe sana, hasa hasa kingono, maana hata mimi ni mwathirika wa michezo ile pia. Dada huyo aliongea huku akimaanisha ni mwathirika wa mchezo wa kulawitiana. Mungu wangu, hii dunia hii mbona inapoelekea siko? Yaani sijui kwa nini siku hizi wadada wengi wananogewa na mchezo huo, ambapo mafunzo ya imani zote yanakataza mchezo huo. Sijui dunia ina nini hii. Hebu dunia simama, mimi nishuke. Lo. He. Naam. Je, Chris atafanikiwa kumlawiti dada huyo? Ili hali mchezo huo kwake alikuwa akiupinga vikali sana kwa dada wa kazi Samia. Nini kitatokea? Basi kujua hilo na mengine mengi, tukutane katika sehemu inayofuata ya chombezo hii tamu iendayo kwa jina la Utamu wa Dada Binamu, ikiwa season ya pili. Kwa mahitaji ya chombezo hii yote unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kwa simu namba 0712 50 51 63. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment siku zote wanagusa hisia zako.